Msanii Idris Sultan na mshindi wa shindano la Big Brother mwaka 2014 amezungumza mambo mbalimbali kwenye ZetuNyuz na kufafanua kwamba ni mbinu zipi anazitumia kumfanya yeye kung'ara kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kimataifa ukilinganisha na wasanii wengine wa filamu na maigizo nchini.
Hakuna siri yoyote juu ya kitu gani ambacho mi nafanya kukaa kwenye majukwaa ambayo mi nakaa on the likes ya kama Netflix na platform kama hizo. Ni kwa sababu napambania kiukweli, labda wenzangu mimi hawajataka kulipambania hilo, na wako wengine wengi pia lakini wamelipambania. Nadhani ni malengo tu ya watu binafsi juu ya kitu gani ambacho wanachokihitaji na ni njia gani ambazo zinatumika kuweza kufika huko. Ukichanganya ndio na bahati. Bahati pia ni sehemu moja nzuri sana ambayo pia naweza nikaiweka nikimweka na Mwenyezi Mungu hapo, kwa sababu unaweza kukuta wengine wamekwambia wamepambania na hawajaipata, afu mimi nikasema eti hawajaipambania na kwa sio kweli. Nadhani bahati ni moja kati ya vigezo vikubwa sana ambavyo viko hapo.
Msanii Idris wiki iliyopita alikuwepo kwenye uzinduzi wa msimu wa tatu wa tamthilia Bridgerton nchini Afrika ya Kusini, ambapo wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Nigeria, Ghana, Kenya na Afrika ya Kusini walishiriki katika uzinduzi huo. Idris alifunguka namna ambavyo anatamani sana wasanii wa Kitanzania kuelewa na kuendana na jinsi ambavyo soko la kazi za filamu na tamthilia lilivyobadilika kutokana na maendeleo ya teknolojia.
Kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nikifanya kwa muda mrefu sana, nimekuwa nikipinga swala zima la kwamba lugha ndio inakataza sanaa yetu sisi kutoka nje, kwa sababu sanaa ya filamu ndio moja kati ya sanaa ambazo hazitoki nje sana. Muziki unatoka kwa sababu watu wataucheza hata wasipouelewa, lakini sanaa yetu ya filamu haitoki, na tuna kigezo cha kusema ni lugha, lakini sidhani kama ni lugha kwa sasa, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kuweza kufanya filamu zetu zikaweza kueleweka. Ukiweka swala kama subtitle, ukiweka swala kama voice over, kuna vingi sana ambavyo vinasaidia sanaa yetu kuweza kutoka, lakini hatujavipush labda pia kwa sababu sanaa yetu haijawa moja kati ya zile kazi ambazo zinahitajika, as in hatujatengeneza that need kwenye market ya kwamba tunahitaji kazi ya sanaa kutoka Tanzania ya filamu kama jinsi walivyoweza kufanya wao nani Nigeria, walivyoweza kufanya wao South Africa. Na sasa hivi naona mtu ambaye anapush sana, so mtu tuseme, nikisema mtu ambaye anasema mtu kama nchi, namaanisha kama Kenya. Kenya sasa hivi anapush sana kazi yao ya sanaa kuweza kuhitajika pale, na Kenya wanaweza kuchukua Kiswahili moja kwa moja ikawa kama flagship yao pia kwenye sehemu kama hiyo. Sasa kwa mimi na push ndio individually, na naamini kuna wengine wengi pia kama mimi ambao wana push na wanaingiza kazi zao za sanaa kwenye sehemu tofauti tofauti, ikiwepo Amil Shivji, ikiwemo kina Sekou Shamte, wote hawa pao naona kazi zao zinapushiwa kuingia katika sehemu kama hizi. Hata Wanene pia kuna kazi yao imeingia Netflix. So people wanaopush kwa ajili ya kwenda kwenye hizi platform wako wengi, lakini labda sio tuseme mainstream kwamba ni kitu ambacho Tanzania wanakuwa wanakizungumzia sana. Pia sisi Tanzania sio watu wakubwa sana kwenye swala zima la kustream kama subscription. Yani tunafanya streaming ndio kwenye kitu kama YouTube, lakini hatufanyi payment ya subscription kwa ajili ya kustream katika hali kubwa sana, kwa sababu tumezoea kuangalia katika mifumo kama vingamuzi na nini na vitu kama hivyo, inaturahisishia. Maana hata internet yenyewe ukianza kuwaza da, nitahitaji GB za kutosha hapa kwa ajili ya kuanza kuangalia movie, nayo inaweza ikawa ni changamoto. So kuna vitu kama hivyo, lakini vina nafasi nzuri sana ya kuweza kurekebishwa, kupigwa mafuta kidogo, watu wakaweza kuteleza navyo vizuri. But kwa mimi nimekuwa kweli nikifanya kwa makusudi kuhakikisha kwamba na uwezo wa kupeleka soko la filamu ya Tanzania international, na nataka watu wengi sana waweze kuwepo, kwa sababu ndio inaongeza value yetu sisi. Hata kiwepo Idris peke yake kiukweli haisaidii, kwa sababu hata mimi nikiingiaga kwenye hizi gathering, nikikaa nikiangalia kushoto kulia, naona pale wa Nigeria wamejaa, naona pale South Africa wamejaa, naona pale nje za nje zote zimejaa pale. Wakenya nao wameanza kuongezeka ongezeka kimtindo. Watanzania bado yani hatujasimama pale na hatuna upungufu wa ujuzi. Yani that's one thing ambayo nina uhakika kwa miaka yangu yote hii ambayo mimi nasafiri na kuweza kuangalia kazi za watu wengine zinapofanyika, Hatuna upungufu wa ujuzi, tuna waigizaji wazuri sana ambao yani wapo fit kabisa kucompete internationally. Tuna production teams ambazo ziko nondo sana na zinafanya kazi vizuri sana, na ukitaka kuprove unaona kabisa kuna baadhi ya productions zinakuja kufanya kazi Tanzania na hatujui zinafanya kwa siri na zinatumia production team zetu za hapa hapa kufanya kazi bora kuliko za kwetu sisi hapa. Kwa hiyo naamini tunazo team za maana, tuna skills za maana, tuna talent za maana. Kilichobaki ni kuchomoa tu hizi kazi, ni kujiamini tu, tuseme kwamba tutaifanya hiki sisi, na kama sisi atatoka fulani chambo, atatoka mwingine, atatoka mwingine, tukiunganisha nguvu tupelekane wote mbele. That's how it works kwa watu wengine. Maana Wachaga wanafanya na maduka, Waarabu wanafanya nao pia, sisi tunashindwa nini? Naamini hakuna siri kubwa sana. Tuombeane tu, lakini kwa kifupi ni haya tu.
ZetuNyuz inampongeza Idris Sultan kwa kuendelea kung'ara na kuipeperusha bendera ya Tanzania katika majukwaa mbalimbali ya filamu na tamthilia duniani.